Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Naenda mbele. Watu wa Mbeere mchague kiongozi, na kuchagua kiongozi ni nyinyi wenyewe mtakuwa mmechagua, kwa sababu huyo kiongozi ataongoza nyinyi. Kitu ya kwanza, najua kuna mabishano huko, watu wawili wanapingana huko, ambaye deputy president na former deputy president. Kitu ya kwanza, deputy president ambaye yuko Kithure Kindiki ni serikali. Tunachukulia mfano, ndovu hawezi pishana na kondoo kukunywa maji, iwezi. Kitu ya kwanza, ndovu itakinga maji yote na ikunywe, kondoo inakunywa maji ingine ikipita. So hamwezi pishana na serikali. Serikali kuna kila kitu, hata inaweza simamisha hiyo uchaguzi isifanyike, ama inaweza sema hizo kura zote ziendee mtu wake na hakuna kitu mtafanya kwa sababu ni serikali.
Uchaguzi.
Gachagua, wewe ng'ang'ana, lakini ujue serikali hiyo nyuma yako, na wakati unapimana nguvu na serikali, naye itakuonyesha kwamba hiyo ndio serikali ambayo inakulinda hata wewe.
Pima nguvu.
Wewe ulindi na kitu kingine, unalindwa na serikali ambayo unang'ang'ana nayo. Kwa hivyo ng'ang'ana na serikali ukijua ndio inakulinda na itakumaliza, ndio ikitaka inaweza kukumaliza hata wewe.
Kweli.
Kitu ya pili, Samia Suluhu. Samia Suluhu, wewe hata ukitaka uandike vibaraka zako za watoto wako kwa serikali, andika, andika, endelea kuandika. Au ukitaka kuandika msichana wako pamoja na bwana yake, hata wapatie kiti ile ya jeshi vile Museveni alifanya, wapee, hatuna shida, wapee.
Haina shida.
Lakini ujue iko siku utatoka, na wakati utatoka mabaya yake itakufuata wewe. Hivyo ndio hata Biblia inasema na maandiko inasema ubaya wako inafuatanga wewe. Wewe mama pusi sana wewe. Wewe mama pusi sana.
Shame on you.
Shame on you. Wewe mama bure kabisa wewe. Wewe unaweza kupita ati opposition serikali imechukua sio 90 something percent, opposition ni watu wawili. Wewe mama na akili. Alafu unakuja kusema hapa oh serikali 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 ni yako. Fanya hivyo, lakini one day you have to pay for it. One day you have to pay for that. Kwa sababu wananchi wako wanakulia wewe. Wewe Samia Suluhu wewe. Tanzania si Kenya. Ukileta hapo ujinga hapo wewe. Kitu ya tatu. Acha niende Museveni. Museveni. Nilisema hapa G4S inafanya mark time. Inafanya mark time na inataka kupita. Tunaizuia tu hivi isikuje mark time. Hiyo hata itaamrishwa na Ruto mwenye anakuambia ati pole, anasema au wanakuja na rungu na watakujia mahali popote, hata kwa maji watakuja.
Wanakuja na
Kitu ya pili, tutatuma Wapokot ndio wanakuwezanga wewe, wache jeshi. Wapokot ndio wanawezanga wewe, Museveni wewe ndio kijana yako hivi. Watapitia huko wafagie na wabebe ng'ombe walete Kenya hii, walete Kenya. Tutakula ng'ombe za Uganda kwanza hizo. Usilete mchezo hapa. Kenya si Uganda. Kenya ni Kenya. Na sisi wenyewe tunajitambua. Hata wanatambua GNC yetu.
Na Kenya is Maro.
Kenya si Kampala, Nairobi, si Kampala. Cheza na Kenya wewe. Usione tukinyamaza hivyo ufikiria ati wewe ndio sasa utatuweza.
Fatuma Kenya peke yake.
Indian Ocean iko Kenya. Ukitaka kuunda Indian Ocean yako, tengeneza bwawa huko, mvua inyeshe huko, damu yako uite Indian Ocean, lakini usiende Indian Ocean ya Kenya. Indian yetu, Ocean ya Kenya hii ni yetu na imekuwa tangu zamani. Ulikuwa wapi kuuliza?
Na akicheza tutakuja kumsalimia.
Na ukicheza hivi tulori twako tunapita hapa hivi, tutakwamia hapa.
Tutakuja kukusalimia.
Na tena GNC iko tayari. Iko tayari kukujia wewe. Tutahaka kila kitu yako hapa. Tutahaka kila kitu yako mpaka hizo pesa zako tutahaka. Kwa sababu wewe unaleta ujinga hapa. Usicheze na sisi. Kenya imesoma bwana. Sisi watu shule za Kenya sisi za vibanda. Usicheze na sisi wewe. Tutafanya hii nchi yako hii itastand, itasimama. Mahali iko hapa itasimamia hapa. Ndio ujue Kenya wamesoma. Usicheze hapa. Kenya is married.
Na kwanza kabla jeshi kuje, G4S tu inakuja. Utawaona wewe. Hao mojwani wako wa magambuti hapo mchana usiku mchana usiku amevaa magambuti hata kwa jua. Usituletee hapa. Na bunduki zingine za mbao hizi. Wewe tuko na zetu tunaunda hapa na ziko. Usicheze Museveni wewe. Na kijana yako huyu. Najisema hata anajibeba beba hapa. Anajibeba kina nani? Hii ni Kenya na silete upuzi hapa. Sisi hatuishi wangu na vitu hapa. Kenya msione mtu amenyamaza. Museveni msione mtu amenyamaza. Mtu kama amenyamaza usicheze na yeye. Anaweza kuwa anakuchorea vibaya na hujui. Chunga sana. Ya tatu. Ya mwisho. Malala. Tafadhali tuheshimiane huko. Usiwe mtu ambao anataka kupishana na Natembeya. Natembeya hata uwezani na yeye. Mahali Natembeya amefika saa hii, uwezani na yeye. Kitu ya kwanza tunakujua wewe ni mtu wa kurukaruka kwa vyama. Mara ANC unatoka, UDA unatoka, mara sijui gani unatoka, hata hii ya DCP utatoka.
Ataka.
Utatoka, utatafuta gani? Kwa sababu wanakujua wewe ni mtu wa kuruka kwa vyama. Kuna gani labda uunde yako. Na ukiunda yako nani atakaa kwa chama yako?
Hadi kwa hiyo
Wache ujinga. Wache ujinga wewe. Aibu peleka ukuru utapeleka. Wachana na mambo ya kusumbua sumbua watu yao. Unawapeleka kwa kaboji wewe na kikapu yao. Sisi tunajua mahali tunaenda. Usilete ujinga wako huko. Mara nani wewe ndio unatumwa hapo, hapana mtu mwingine. Wewe utumwe peke yako, lakini usilete watu wengine upuzi hapa. Mambo ya Western wachana naye. Iko na wenyewe. Natembeya huko na ametembea kote. Wewe Malala Malala ni ile manini ya ndizi ile imeungua, imechomeka ile.
imechomeka.
Imechomeka ile njua ile Malala. Wewe ndio Malala wewe. Usituletee mambo ya Malala yako. Usiletee wewe. Malala wewe usiletee wewe. Sawa. Thank you.
Bunge Power ni engineer. Kwanza nataka kwenda direct kwa Gachagua. Siku ya jana Gachagua ulituambia ati serikali inapanga kuiba kura. Usha tense mna lose. Mkubali kulose mapema. Hata ukienda door to door inamaanisha hamuwezi fikia ya serikali, inabidi mwende muhonge watu door to door. Hiyo door to door inakuwa kuhonga watu, iko kutafuta kura. Kama unasema DCP iko na watu na opposition imeshika, huku uende door to door. So umetense ushindi, we kubali hiyo tarehe 27, we na mtu wako United Opposition, Disunited Opposition, wote nyumbani. Pale Kilifi, nini Magarini, Kalonzo hata ukienda pale ni siku moja tu watu wa ODM wameenda huko wakapiga rali, wewe tayari umesense defeat, umeenda huko. Si ungeenda mapema ndio ujue ni nani kuna nguvu. So mimi sioni hata United Opposition wakipata hata kiti moja. Ni hivyo. Ingine nataka kuongelesha ODM na leadership ya ODM. Na leo acha niongee, sitetei viongozi wa ODM hata kidogo. Ukianza na Gladys Wanga, umekuwa so cheap zaidi, ambayo naimba ile wimbo kila mtu ana wimbo zingine. We kama ni party chairperson wa party ya ODM, sikiza vile watu wa ODM wanaongea. Wacha kuchukua party kama wewe ndio una own party ya ODM. ODM kuna wenyewe, na ile mtu alikuwa na run party na alikuwa na run party kwa njia mzuri ni Raila. Usichukue party ya ODM ikuwe ni kama yako. Wewe wacha kukua cheap, sikiza wengine. ODM ilikuwa ya kila mtu. Kina Sifuna akikwambia kitu, wewe wacha kujifanya ni kama wewe ndio boss. Au ni boss na wanataka chama iendelee. So wewe Gladys Wanga na Oburu, msikuwe so cheap. Sikiza watu wa vile ODM wanataka. Asanteni.